I thought rap music was a platform where you could express your views and feelings to the people and tell them what you feel, or if there are any society problems that you want to solve, you can actually talk to the people directly on one-to-one. Mapambano bado yanaendelea, vuta ni kuvute ni maisha ya kibongo. Vichaa wengi wanachakarika mtaa wa Kongo, Manzese mpaka Kariakoo, wote wanapiga mizigo, sote ni sawa, ingawa wengi wanajisabu sio sawa, sawa sawia, ukweli sasa mimi nakwambia.
Eyo, siku zinapita, vita vinaita, bamesha Mtanganyika mwenye kika kusikika, kuwika zaidi Afrika, Mike na shika mshike mshike mshika shika, mimi nika panapohusika, naponusurika kifo cha huzunika, na kipa na kita kwenye fani kama sita. Who's next?
Hii kuwabana labda watu wasiongee kuhusu labda mambo mengine, sometimes inakuwa ni vizuri, sometimes inakuwa ni vibaya. Inaweza ikawa ni vizuri kama nimetukana matusi kama anayosema Snaz T, lakini inaweza ikawa ni vizuri kama mimi nimeongelea kuhusu siasa, nimeongelea labda nikasema TLP is good than CCM. Si, redioni aweza akapiga hata siku moja nyimbo kama hiyo.
When I want like to talk about something that is real, no matusi, no what inside, I don't choose. I just write it and I talk about it. I perform it, even though sometimes they don't play on the radio. I don't care.
You can check yo. Aye.
Swearing on the radio or on the record. It's like the way the government see it. If you tell them the truth, they're going to hate it. If you're going to swear, they're going to hate it. So the truth and the swearing put it in the same group, even though you're saying the truth. So there's some other things that are so hard to say. I don't know how the government are judging us, but that's the way it is.
Baadhi ya watu wanaelimika kutokana na tunachokifanya sisi. Tunajitahidi kuendelea kuwaelimisha watu ili waelimike zaidi.
Ho kokoliko na wika na bwata kata kata pata pata mambo sepegede bla bla ni bara naleta kara naliza ninababwaja kwenye maiki wa bantu wananuna wanaguna. Waserema natonesha na wagusa mioyo yao, na sasa napigiza nami sasa hasa kisa na mukasa ni pale ninaponena taratibu jinsi ukimwi unavyowamaliza kuwalizaliza watu.
Unajua mziki ni mziki wote ule utakaweza kuyateka mawazo yako na kusikiliza ule mziki, ujue mziki ni mzuri. Umeona?
Na wengine ukiangalia kama jinsi dunia inavyokwenda, magonjwa, umeona mambo kama ubakaji yanatokea pale unapokuwepo wewe, mtu anayekuwepo katika wale watumia waliokuwepo pale, lazima kuna mmoja kati ya ndugu yake alifanyia kitendo kama hicho ubakaji, kwa hiyo lazima kimuume.
Abortioning.
We usually love listening to reality-based rappers who talk about things that are actually happening in the society and how we can change and transform the society into a better place so that we can all live in. I mean, hip-hop shouldn't be all about, I shot your mom, fuck your mom, fuck your dad. It shouldn't be all that. I mean, there's more to life than just that. People are dying out there in the streets of cold, children are out there in the street. People are getting executed in countries. We need to really bring our messages out in our rhymes and tell people what's going on and how we can change the world and make it a better place so we could all live in. Yeah.
Neno la tatu na la nne sipanyaki napokwenda mimi san wa to the kisye, wengi walikuja ili bidi niwapishe nikatishe nikachia lao nihakikishe wapi dili na sosi B, mimi mwelekeo upi kweli au nisubiri mpaka lije zali wakati hali hatari inakabili, yeah.
Na tumepata support nzuri kwa sababu kama nyimbo kama Kifo, tunaongelea mambo ya ukimwi, watu wa Salama Condoms tumeshafanya nao kazi, nimeshaenda nao Tanga, tumeenda nao Morogoro. Yani na tunaenda tuna perform sio kwa watoto vijana, tuna perform kwa wazee wamekaa, mawaziri wamekaa, tunaimba nyimbo ya kifo, mtu anatoka anaomba hata umletee copy uliyoiandika.
The Salama condom is one of the PSI products, and our policy is we have targets. We have the youth who have not used the condom at all. We have youth who are sexually active, and we have those who are not youth but maybe mature adults who have experience with the condom. And we try to reach all these people all over Tanzania.
by social marketing this condom. Some examples of projects that I have done marketing the Salama condom. Basically, at the very beginning, maybe 1995, I did the very first youth and talent awareness show where I brought in some youth I knew were very good rappers, like the Deplowmatz, for example, when they came out. And they were youth and they were talented, but then I wanted to take them also to a bigger crowd of people who loved them through the radio by creating awareness of AIDS. That is one of the examples. After taking rap into radio, I noticed an incredible effect. Fortunately, I also became a VJ, television DJ with ITV, that's also Radio 1. The effect was massive. The first concert I did myself in 1995 attracted over 700 youth. Yes, rap has an effect. 700 youth, and you can teach them and they can enjoy and they can stay there for 4 hours and clap and shout. That is an effect you want.
Attention for SIDA, attention for AIDS, jihadhari na ukimwi ni hatari. Ukimwi unaua, unatesa familia za tuweka. Baba, mama, ukimwi unaua. Yatima wanazidi, wanabaki kuteseka. Taifa yapoteza watu bila ya idadi. Jihadhari, jichunge, wache washarati, tutapunguza ukimwi. Na mwisho tokomeza hapa kwetu Tanzania AIDS. A, acha, E, ini uwe, D, dawa, A, sina dogodogo, si achi. AIDS. Yeah.
BASATA kama taasisi ambayo inasimamia wasanii na idara yetu sisi ambayo idara ya muziki, tuliona umuhimu kwanza wa kuwatambua hawa vijana na fani yao hii ya muziki wa rap. Sasa baada ya kuwatambua na kuwasajili, tulitizama umuhimu wa muziki huu katika kuelimisha jamii, ambapo ni rahisi sana katika kufikisha ujumbe, lakini pia kuburudisha.
Bahati nzuri kama mlivyoona katika muziki wao, rap wanajieleza katika maendeleo. Kwanza wanaelezea jamii, maisha ya jamii. Sasa katika maisha ya jamii kuna matatizo na mafanikio. Kwa hiyo vijana wanapoimba, wanaimba matatizo, wanaimba mafanikio.
Na mimi nasema Afrika kwa sababu nilipokuwa mdogo kuna nyimbo fulani, kuna rap fulani zilizokuwa zinafanywa na wacheza ngoma. Wakati wanacheza ngoma na rap, sisi tuko bado wadogo na bado nakumbuka zile rap zenyewe walizokuwa wanaziimba. Kwa hiyo baada ya kusikiliza zile rap wanavyo rap, na hapo nikauanisha na zile za huku nyuma nilivyokuwa naona, nikiwa nasikia, basi nikaona kwamba kumbe rap ilikuwepo tangu zamani. Uku kwa tentukuwane, uku kwa tentukuwane, no mama tentukuwane, tukuwana lale na mayo, tukuwana lale na mama, ubaba tentukuwane, ubaba tentukuwane, atentukuwane, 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 tukuwana lale na mama, tukuwana lale na mama, nuku kwa tentukuwane, atentukuwane, atentukuwane. Maana yake anasema babu sio ndugu yangu na bibi sio ndugu yangu. Anasema kama babu ni ndugu yangu, kwa nini alale na bibi? Basi ilikuwa kama hivyo, kama utani utani wa namna hiyo.
Salam.
Kwa hiyo ushindani wa vyombo vya habari uliopo ndio changamoto kubwa ambayo sasa imefanya hata Radio Tanzania ambayo ni ya serikali, I mean state owned, wamebadilisha system yao. Badala ya kupiga tu muziki wa kawaida huwa, I mean local bands, wamebadilisha sasa, wanaingia kwenye muziki wa rap. Si katika mazingira gani, bali ni kuwavuta vijana. Kuna vipindi maalum. Kwa mfano, kuna kipindi cha vijana ambacho kinatoka kila Jumamosi, I mean every Saturday, kuanzia saa 11 mpaka saa 12. It's 1 hour program. Na hiki kipindi kinadhaminiwa na Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana.
Lakini wengine anaweza akakujia alafu akakuuliza ni aina mada gani anatakiwa kutunga mziki wake, na ni wazi kwamba unapotaka kutunga kitu uangalie topic, na topic should be current. Nafikiri inakuwa nzuri kama ni madawa ya kulevya, madawa ya kulevya. Sasa hivi mambo ya environmental has been a global issue inazungumzwa. Kwa hivyo maybe unatunga mziki kuhusu mambo ya mazingira.